Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Tukalai sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumegera ni sasa kwa mtandao wa kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana ishini baada ya dada taifa all the from Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana, kutoboa siri ambayo watu wengi wamekuwa waifahamu kuhusu ujauzito wa bidada Anjella ambaye alikuwa msanii wa mzee mzima Harmonize kutoka kwenye record label ya Konde Music World. Ni jambo ambalo kiukweli limezua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya siri ambayo ameitoboa bidada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter, zamani tulikuwa tunaita X, baada ya Anjella bana kuvujisha picha ikionekana kwamba yuko na kibendi, kana kwamba ni kamimba ambako kama vile kana miezi minne hivi mitano, kwa maana kwamba bado miezi kadhaa tu dada Anjella kumbe ajifungue. Sasa haya ambayo amekuwa akiendelea kwa mtandao wa kijamii baada ya picha ambayo imeonekana kwa bidada Anjella bana, Mange Kimambi amezungumza kusema kwamba leo dada wa taifa niko katika swala zima la kutoa siri ambayo watu wengi mmekuwa hawaifahamu kwa muda mrefu sana. Nikumbuke tu kwamba Anjella mnayemuona hapo ambaye Diamond amekuwa akimng'ang'ania hivi sasa, huu ujauzito ambao mnamuona nao Anjella ni wa mdogo wake Diamond mzee mzima Idi Santos ambaye alishawahi kuwa mpenzi wa mlembo ambaye amekuwa akitikisa sana hivi sasa Tanzania, anajulikana kwa jina la Malaika bana. Ni miongoni mwa warembo ambao amekuwa wakisumbua sana kutokana na aina ya muundo wa shape ambao alikuwa nao hivi sasa. Sasa kitu ambacho alikizungumza Mange Kimambi kusema kwamba kweli mapenzi hayana adabu, kwa sababu kama Idi Santos ameweza kumwacha bidada Malkia mwenye urembo wa aina yake kwenda kuangukia kwa Anjella, ukweli ni kwamba hapo naamini ya kwamba mapenzi bwana kumbe sio uzuri, mapenzi bwana kumbe sio muonekano, ni bahati tu. Ndio maana Anjella bana amekuwa akileta figisu figisu, amekuwa akileta visa Konde Music World, ndio maana Harmonize aliamua kumfukuza kwa sababu alishaelewa kwamba kumbe Anjella alikuwa akitoka kimahusiano na mdogo wake Diamond mzee mzima Idi Santos. Kwa hiyo dhahiri kwamba hata ujauzito ambao mnamuona nao hivi sasa Anjella ni ujauzito wa mzee mzima Idi Santos ambaye ni mdogo wake na bwana mkubwa Diamond. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya bidada Mange Kimambi bana kutoboa hiyo siri ambayo watu wengi wamekuwa waifahamu, na ndipo hapo ambapo mashabiki wamefungua fikra zao kusema kwamba kumbe ndo maana Anjella bana hivi sasa ipo karibu sana na mzee mzima Diamond, na hata juzi kati wakati Diamond anazindua Wasafi Festival ya mwaka 2024, Anjella naye ni miongoni mwa wasanii ambao watakao kuwepo. Sasa watu walishangaa sana kuona kwamba Diamond amewezaje kumchukua msanii wa bwana mkubwa Harmonize na kumfanya awe miongoni mwa wasanii ambao watakao kuwepo kwenye Wasafi Festival, licha kuwa wanafahamu ya kwamba Diamond na Harmonize bana tokea Harmonize aondoke Wasafi wamekuwa na mabifu ya muda mrefu sana baina ya Diamond na mzee mzima Harmonize. Kwa hiyo kitendo cha Diamond bana kumchukua bidada Anjella ambaye ni msanii wa bwana mkubwa Harmonize ndicho hicho ambacho kiliwapa maswali mengi sana baadhi ya mashabiki, lakini kwa hii siri ambayo ametoboa bidada Mange Kimambi, hapo ndipo ambapo watu wamegundua kusema kwamba kumbe bana ndio maana Diamond yuko karibu sana hivi sasa na mwanadada Anjella. Na juzi kati hivi kama ni mpenzi mfuatiliaji wa mitandao itakuwa sana kunielewa hiki ambacho nimekusogezea. Mwanadada Zuchu all the way from Wasafi ambayo inasimamiwa na bwana mkubwa Diamond bana alimzawadia gari bidada Anjella, na watu wengi sana walikuwa wakijiuliza kuna nini ambacho kinaendelea kwenye timu nzima ya Wasafi, mbona wamekuwa wakimjali sana Anjella tokea aondoke Konde Music World. Ndipo hapo ambapo majibu ya maswali yao yamepatikana siku ya leo baada ya bidada Mange Kimambi kutoboa hiyo siri kusema kwamba huu ujauzito ambao tunamwona nao Anjella kumbe ni wa mdogo wake Diamond. Hapa namzungumzia mzee mzima Idi Santos bana. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii na watu kuzungumza mengi kusema kwamba bidada Mange Kimambi bwana ana mengi ambayo amekuwa akiyafahamu kuhusu wasanii wa hapa Bongo bana. Kwa hiyo kwa kile ambacho amekuwa akizungumza Mange Kimambi hawezi kukipinga hata kidogo, sababu Mange Kimambi amekuwa akiwafuatilia kiundani sana wasanii wengi wa hapa Bongo. Ni kauli ambazo zimezungumzwa na baadhi ya mashabiki baada ya Mange Kimambi bana kutoboa hiyo siri kupitia ukurasa wake wa Twitter juu hiki ambacho nimekusogezea mpenzi mfuatiliaji wetu wa Media kuhusu ujauzito wa mwanadada Anjella bwana. Sasa ikumbuke tu kwamba juzi kati vya Anjella pia kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kitu cha habari kwa Tanzania aliulizwa swali na mwandishi wa habari kuhusiana na ujauzito wake kusema kwamba Anjella, tunakuona hivi sasa una ujauzito lakini bado hatujamfahamu baba wa huyo mtoto ni nani. Anjella alisema kwamba ni mapema sana kuweka wazi, lakini yeyote yule mwenye macho, yeyote yule mwenye masikio, mwenye macho haambiwi kuona, lakini pia mwenye masikio haambiwi sikia. Mtu mzima anaelewa, kwa maana kwamba kwa kitendo ambacho amekizungumza Anjella baada ya kusema kwamba mwenye macho haambiwi kuona lakini mwenye masikio haambiwi kusikia, watu wengi wameona kwamba kumbe kile ambacho amekizungumza Mange Kimambi ndio hiki ambacho kinajidhihirisha. Kitendo cha Anjella kusema kwamba mwenye macho haambiwi kuona ndio hiki ambacho kinaadhirisha kwamba kumbe ndio maana timu nzima ya Wasafi hivi sasa wamekuwa Jali sana mwanadada Anjella. Kumbe Anjella amekuwa akitoka na mdogo wake Diamond ambaye anajulikana kwa jina la Idi Santos. Ni swala ambalo hivi sasa limeshakuwa wazi baada ya Mange Kimambi kuweka wazi hicho kitu, lakini pia mwenyewe Anjella kwenye interview kusema kwamba mwenye macho haambiwi tazama, lakini pia mwenye masikio haambiwi sikia. Kwa dhahiri shida kwamba huu karibu ambao tunamwona nao Anjella bana na mzee mzima Diamond, kumbe ni mtu na shemeji yake bana. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii na watu wengi kusema kwamba Anjella bana ni miongoni mwa wasanii ambao amekuwa na bahati sana. Anjella hana muonekano ule ambao watu wengi wamekuwa wakiutaka kuona kwa bidada Anjella, lakini amekuwa akipata wanaume ambao kiukweli wamekuwa na majina. Kipindi fulani hivi alikuwa akitoka na bwana mkubwa mwimba Singeli Dulla Makabila, lakini pia tuliona Anjella bana alisikika kwamba amekuwa akitoka kimahusiano na mzee mzima Harmonize kipindi kile wakati yupo kwenye lebo la bwana mkubwa Harmonize, na hivi sasa tunaona kwamba Anjella yupo na mahusiano na mzee mzima Idi Santos ambaye ni mdogo wake na Diamond, tena mbaya zaidi ana ujauzito wake. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likizua mijadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii na watu wengi wamekaa kusubiri baada ya Anjella kujifungua bwana, waone kwamba haya ambayo amekuwa akizungumzwa ni kweli au la, kwa sababu timu nzima ya Wasafi bwana wamejawa na trending sana, wamejawa na matukio kweli kweli. Kwa hiyo kila siku wamekuwa wakitafuta matukio mapya. Kwa hiyo hata ile ambalo linaonekana huenda ikawa labda Diamond ameamua kulitengeneza ili iweze kumake headline kwenye mitandao ya kijamii, kwa maana kwamba juzi kati hapa Diamond alizungumza kusema kwamba ameshazindua Wasafi Festival. Kwa hiyo huenda Diamond amekuwa akitafuta trending tu ili aweze kuifanya hii Wasafi Festival yake iweze kufuatiliwa, na ametangaza tarehe rasmi ya kwamba Wasafi Festival itakapoanza ni tarehe 14 ya mwezi huu, na ndipo hapo ambapo itakapofanyikia huko Ruangwa, kwa kwamba Jumamosi hii hapa kutakuwa na Wasafi Festival. Kwa hiyo Diamond dhahiri shahiri kwamba amekuwa akitafuta trending ili aweze kumake headline kwenye mitandao ya kijamii, au watu wanakaa kusubiri kuona kwamba Anjella atakapojifungua kama kweli mtoto atafanana na Idi Santos au kama Idi Santos atakuwa karibu na mwanadada Anjella. Ni mambo ambayo kiukweli yamekuwa yakitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi Fadebo Media, nini cha kuzungumza juu hiki ambacho ungezungumza bidada Mange Kimambi kutoka Asili kusema kwamba huu ujauzito wa mwanadada Anjella ni wa mdogo wake Diamond, kwa kwamba Anjella na Diamond ni mtu na shemeji yake? Una nini cha kuzungumza juu hiki? Unaungana na wale ambao wanaamini juu hiki ambacho amezungumza Mange Kimambi, au unaungana na wale ambao wanazungumza kusema kwamba Diamond amekuwa akitengeneza tu trending kwa kwamba Idi Santos hawezi kutoka na bidada Anjella? Drop your comment hapo chini kwenye comment section. Tutakutana next video. I hope mmeenjoy tufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa nyingine kale ambako natenda Baba Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia anza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.